Alhamdulillah wathanau lillah salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ni furaha yetu tena kwa mara nyingine kukusanyika katika jalsa hii, jalsa ambao tunaiita kwa jina la Mandhry Motivational Class, Creating Awareness to the Society. Leo tunasharifika kwa kuwa spika wetu wa leo ni mwenyewe chairman, na ni mada ambao alikuwa ameianza, sasa ataiendeleza kuja kuimalizia mada kama hiyo. Congratulate kwa maratibu wetu nyote, pia vile vile kwa vijana wetu mnaoshiriki katika klasi kama hii, pongezi. Mwenyezi Mungu awape hidaya na awajalie kikao hiki sote katika mizani ya hasanati zetu. Bila kutowilisha kwa sababu ya wakati ni mfupi mno, moja kwa moja ningekipeleka kipaza sauti kwa chairman, spika wetu wa leo. Mwenyezi Mungu amhifadhi na ampe umri tawil, ampe afya na uzima, amwekee katika hasanati zake. Ningeomba shekh wangu rafiki yangu Mahmud uchukue nafasi pale ya juu katika viti, viko nafasi ni nyingi sana pale. Ningeomba sana kwa bikulli ihtiram, yani kwa heshima zote, jazakallahu khair inshallah. Basi kwa vile wakati umeisha, mimi ngoja niwashtue nyote, mshtuke. Mtashtuka? Mtashtuka? Angalia, mtashtuka? Here we are. Mashaallah, mashaallah. Basi hiyo muikumbuke, hatuwezi kuipiga slogan kwa sababu ya wakati. Chama nasema ataendelea moja kwa moja. Takbir. Falyatafadhal mashkura ma'jura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ama tumshukuru Mwenyezi Mungu tena kuweza kukutanika katika majlis kama hino ambayo Mwenyezi Mungu ametutilia taufiki hali ya juu kabisa. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, leo tuko katika sehemu ya pili ya ile ambayo tuliiwacha hapo nyuma, the power of your subconscious mind, the power of your words. Maneno ambayo wewe unajiambia yana uzito gani, yana power gani? Vijana muwe makini, manake klasi ya mwisho next month itakuwa questions and answers, inakuwa regarding klasi ya nyuma tuliokuwa nayo, the power of your subconscious mind, na hino part 2 leo ambapo tutakuwa na visa kama vile ambavyo tulikuwa hapo nyuma tulitoa vile visa, kuipa nguvu ino topic na effect yake ya words inafanya kitu gani. Tulikuja hapa last week tukamweka kijana wetu hapa, alisimama akiitwa Naim. Naim alizungumza baada ya kujieleza tatizo lake lilikuwa ni kitu gani mpaka likampeleka ICU. Alijieleza hapa kuwa hakuna mtu alimfanyia jambo lolote baya, hakuna mtu alimshikia kisu mpaka hali yake ikapelekwa ICU, mpaka madaktari kukosa dawa ya kumtibu yeye. Asema si kitu chengine chochote kilichompeleka pale isipokuwa ni mawazo yake, ajiambia mambo ambayo yeye hayataki, akaweka Mauti akayaweka mbele mpaka ikafika wakati kweli wakata roho, because of the power of your words. Wajiambia nini wewe? Akafika mahali mpaka kama vile alivyotueleza, in reality mimi kwenda kumuona. Kwa hivyo tuendelea leo, the power of words, maneno ambayo wewe wajiambia yana uzito gani na kuna ithibati gani? Pengine mtu aseme hayo maneno ya Kiswahili au maneno watu wazungumza, lakini tuna ithibati. Tutasoma aya za Qurani mwanzo, tutoe ithibati, alafu tuanze vile visa tena, the real stories, ambapo what is happening, kitu gani kitakufika wewe pale utakapojiambia negative au positively. Yaqulu tabaraka wa taala fi kitabihi al-aziz, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, mwanzo ittaqullaha, kandisheni mwanzo mumche Mwenyezi Mungu. Prayer zako wewe na wazazi wako uko vipi? Wewe na somu yako, connection yako wewe na Mwenyezi Mungu, mwanzo priority ni hiyo. Waqulu qawlan sadida, na unajiambia positive affirmation, wajiambia mambo ambayo wewe katika maisha yako wayataka. Kwa hivyo qawlan sadida, what are you telling yourself? Vijana, wajiambia nini wewe ndani ya maisha yako? Wataka kuwa mtu aina gani? Kwa sababu subconscious mind itachukua vile ambavyo wewe wajiambia. Tutakuja tutowe visa, halafu yata connect maneno na haya ambayo subconscious mind inafanya nini. Qulu qawlan sadida, utakapojiambia mimi this time, mimi sikubali mtihani huu, lazima nitoboe, mimi sikubali, nimeshaamua intention yangu, I want to be a doctor, mimi nishaamua, mimi nataka kuwa natukua aviation, niwe pilot. Hiyo intention you have to believe, lazima uamini hivyo. Lakini kama ni kujiambia, kujifurahisha, nothing will happen. Lazima iwe ni commitment wewe ndani yako, is a do or die, live, nifanyie niwe daktari au nife. This is what I mean, qulu qawlan sadida. What will happen? Mwenyezi Mungu asema I will take over, yuslih lakum a'malakum, mimi nitachukua pale ulipotia nia yako, mimi I will act. Kutoka hapo mimi nitasahilisha yale utakayo wewe, nitayasongeza kwako. Utaona wewe lile ambalo umetia nia, utaona kuna sababu za songea kwa sababu ya ile nia yako. Kwa hivyo hizi stories tukuja kuzitoa, utaona what is happening utakapojiambia qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Tuna shortcomings alasiri, mara waswali wakati mtoka, mara unsahau kitu muhimu mzazi wako ankutuma. Yote haya Mwenyezi Mungu atakusahilishia, atakufutia mama dhambi yako, zile shortcomings ambazo uko nazo. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yule atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake amefaulu fawzan adhima, kufaulu kuliko kukubwa sana. Chanzo chake ni nini? Mwanzo imeanza kauli yako, the power of your words. Wajiambia nini wewe mtoto, mtu mzima? Mimi hapa nilipo, what am I telling myself? Ndani najiambia nini?
Visa vitakuja vitatufafanulia the power of words, wajiambia kitu gani. Kwa hivyo hino ni ithbati moja katika Qur'ani ambazo tutataja mbili tatu, then we come to the stories. Wengine Mwenyezi Mungu asema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Mwenyezi Mungu asema wale wazazi ambao wameonelea katika utuzima wao au katika ugonjwa wao wakachelea, wana watoto wadogo, dhurriyatan dhi'afun khafu alaihim, ambao wako dhaifu, waona hawa wajatetewa na nani hawa katika ulimwengu wao, ikiwa ni old age au ni maradhi, una watoto nyuma yako wachelea, watakuja kuangaliwa na nani hawa? Mwenyezi Mungu akaweka condition akasema falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Condition zile zile, endelea mzazi kumcha Mwenyezi Mungu na uwe una maneno pale nyumbani mazuri, wewe wasema maneno mazuri, wawaambia watoto wako, don't worry, mimi niko na nyinyi, Mungu yuko na nyinyi. Wewe mimi nishakuona wewe utakuja kuwa mtoto fulani wewe, mimi nishakutizama wewe, nishajiona talent zako. Qaulan sadida, una motivate pale nyumbani, una give motivation wale watoto, unawapa good thinking. Qaulan sadida. Pale utakapofanya hivyo, Mwenyezi Mungu atafanya amri yake, itakuwa jukumu umeligawanya, umempa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapo ndipo pana mtihani, mzazi azungumza nini nyumbani, ili kuipa nguvu hino aya. Kuna nyumba ambayo mimi naifahamu, nyumba ile lugha ambayo yazungumzwa, mzazi mama na baba wana lugha wazungumza ndani ya nyumba ile. Lugha gani wazungumza hao? Kaulan sadida, si kaulan sadida. Baba mtu awaambia watoto, nyinyi mmeusi, nani abajuae? Sisi nani atakuja tutambue sisi watu meusi? Maskini wa Mungu sisi, nyinyi mulekeza nini? Watoto wakagrasp, wakachukua ule ujumbe. Angalia hatari sasa iko wapi? Kaula sadida hakuna. Mmoja katika hawa watoto, mimi niko dukani pale bondeni, I'm giving you real stories, si maneno sadiki ukipenda pauko pakawa, fairy stories. Watakalala watoto wambekwa na baba yao pale, haya watolewa hadithi mpaka utukuliwe na usingizi. Hizi sizo stori zile. Kwa hivyo niko pale dukani, kukawa kuna wakati huo kuna shortage ya sabuni ya unga ya Omo hii. Baba mtu akaja na mtoto pale, akanambia mimi nda zangu Nairobi, kama wiki moja nitakuwa siko. Atakuja kuwa huyu mtoto hichi kiduka chetu hapa, atakuwa yeye akija kinunua vitu hapa. Baba akaondoka, shortage iko bado ya sabuni siku hizo. Mtoto akawa yuaja siku ya kwanza, nikamwambia bado shortage iko vile vile, hatujapata sabuni. Nije lini? Namwambia ndio kesho tena. Mtoto akenda tena siku ya pili akaja, akija hakuna sabuni. Siku ya tatu mtoto namwambia sabuni bado, anaambia mimi hunipi, pengine mimi mweusi. Ina uhusiano gani rangi yako na maendeleo?
Pengine kwa sababu ya rangi yangu mimi ndio wewe hunipi sabuni. Sasa mimi nitakawaambia kitu kimoja, kwa kuwa fasiri aliowafasiria wale watoto ni kuwa wewe uwe maendeleo yako yote wewe uwe mweupe. Sijui kama ashakwenda Ulaya akaona wazungu ndio wazoa umavi kule. Ikiwa rangi ndio ya kufanya wewe ugeuke, basi baba amewapoteza watoto vibaya sana. Kuna quote ya Martin Luther King asema, we can't all be captains. Vijana, niko na nyinyi mimi. We can't all be captains, some have to be crew. If you can't be the sun, be a star. It is not by the color or by your size you win or you fail. Be the best of whatever you are. Si rangi yako ambayo itakufanya wewe uendelee, wala si ukubwa wako ambao wewe utakufanya wewe uprosper in life, uwe utajulikana, uwe utasoma, utaprosper katika maisha. Ni content gani umesoma, uko na content gani katika fikra yako, katika masomo, katika wajiambia nini hapa ndani. Kuna mwalimu mmoja alikuwa na watoto wakijigutuka kama hivyo, huyo mtoto ambaye mimi nawatajia. Huyu mwalimu akawatambua wale watoto kujigutuka, aona ye hawezi, aona yeye yuko nyuma, aona mwalimu hampendi. Siku moja akawakusanya wale watoto akawapa vibofu. Hichi kisa cha kitoa siku ya nyuma hizi, lakini leo kina mnasaba hapa, kwa hivyo nakidaria mimi kabla hatujaja kwenye hivyo visa. During break time akawaambia vivivie na uzi, kila mmoja na kibofu chake avivie, halafu tuone competition, kibofu gani kitakwenda juu kabisa. Vibofu kila rangi vikapawa pale kwa wanafunzi. Baada ya hapo mwalimu alipotoka akawaona kila mmoja na uzi, kibofu amekivivia, kibofu viko angani kule. Akawauliza, kuna kibofu kimoja kiko juu kabisa pale, nani atanambia sababu gani kile kibofu kiko juu kimeshinda wengine? Watoto wakashindwa, hatuelewi. Akawaambia, it's not because of its color, it's because what is in the balloon. Amekivivia kibango gani yule ambacho amekifikisha juu, si habari ya rangi yake, kile kibofu kimefika juu. And this is the message I'm telling you. Wewe wajiambia nini? What is the content ambayo waiweka ndani ya mind yako ndio ikufikishe leo tukuje tukuite ni daktari? Si mambo ya rangi, si mambo ya sura zako. Ulikuwa na viongozi kama Nelson Mandela. Nelson Mandela ulikuwa ukimtizama hujui walia, hujui wateka, lakini akawa katika dunia nzima ya mtizama yeye kwa sababu ya ule ubusara aliokuwa nayo Nelson Mandela. Si habari ya rangi. Wajiambia nini wewe kijana? Wajiambia nini mzazi? Wawaambia nini watoto wako? Ina impact kubwa sana katika maisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu nikiwata hivyo, narudi tena kauli ya Mwenyezi Mungu ambapo the power of words zinafanya kitu gani utakapojiambia wewe Mimi siwezi, mimi nitafeli, mimi bongo langu halishiki. Hebu tuangalie kuna power gani hapa ambayo wewe utakapojiambia, kabla hatujaja kwenye hivyo visa. Mwenyezi Mungu asema walakad khalaqna linsana, mimi nimemuumba binadamu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu, mimi najua kitu gani kinamtia dhiki yeye, kwa sababu ya kujua. Wa nahnu aqrabu ilayhi hablil waridi, mimi niko karibu mja wangu kuliko mzi wangu huno wa pumzi, kuliko mzi wako wa pumzi. Idh yatalaqa almutalaqiyani lilyamini wa ani shimali ma yalfidhu min qawlin, hutataja lolote wewe kujiambia, illa ladaihi raqibun atidi, kuna malaika kulia kwako kushoto kwako waandika lile ulojiambia. Kama mimi hisabu sitaweza, ni ngumu. Wajiambia mimi hapa kwetu hakuna uweza wa kunisomesha, hakuna. Wajiambia all the negative information unahifadhi, unajiambia mwenyewe. Malaika wanaandika yale ambayo wewe wayataka, kwa sababu lile unalojiambia ndilo lile walitaka katika maisha yako. Kwa hivyo hino ithbati nyingine Mwenyezi Mungu asema sawa'un minkum, tulisoma aya hivi kijana, sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi, ni sawa sawa tu. Ukiwa wewe utazungumza nyumbani, wewe basi bajulikana, waambia wazazi mi hili siwezi, au utakapolifita ndani kwa Mungu ni sawa sawa, kwa sababu subconscious mind yako iko tayari, ile ndio message ambayo unaipa, ile ndipo itatekeleza that message, kwa kuwa wewe jambo hili huliwezi. Sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin billayli wa saribun binnahari lahu muaqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Utakalolizungumza lolote ujue limehifadhiwa mbinguni. Hilo ndilo ulolitaka, hilo ndio utakalolipata. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu hatageuza mambo yako kabisa, hatakwenda kinyume na wewe, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka ugeuze yale yaliyoko katika nafsi yako, uchange intention yako, uigeuze, ujitishe, vile ndivyo atakavyokuwa. Sasa Mwenyezi Mungu kwa huruma yake, Mwenyezi Mungu kwa latifun liibadi, akaifanya ile kauli, asema Mwenyezi Mungu, a negative information is more 10 times powerful kuliko negative information. A positive information, yale maneno mazuri utakapojiambia yana nguvu mara 10 kuliko utakapojiambia neno ambayo wewe liko negative, jambo lile hulitaki. Asema Mwenyezi Mungu, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, lolote zuri utakalolifikiria, zuri utakalolifanya, reward yake iko mara 10. It's very powerful. Ikiwa wewe wajiambia maneno mazuri, mimi nitaka kuwa kadhaa, mimi nitaka kuwa kadhaa, kuliko a negative information ambayo wewe wajipa. Waman jaa bisayiati fala yujza ithla mithliha, na utakapojiambia jambo ambalo si zuri, basi walipwa kwa lile lile zuri, halina energy kama jambo zuri utakapojiambia wewe. Sasa hii baada introduction, sasa twaanza na visa, na inshallah taala wakati naona umekwenda, tutangia sehemu zote. Tutangia sehemu ya sports, wajiambia nini? Tutangia sehemu ya ugonjwa, tutangia sehemu ya masomi, yote visa, tuko na visa hapa, ili iwe ni wepesi vijana kuconnect na kujua. Ukiwa utakuwa na fikra kadhaa, basi ujue matokeo yake ni nini. Kisa cha kwanza tutatoa cha one of the most famous boxers katika ulimwengu. Hajatokea boksa ambaye ameweka rekodi mara tatu lile kanda la ulimwengu amenyang'anywa, hilo kanda akalirudisha yeye. Mpaka leo hajatokea mtu sampuli hiyo. Huyu alikuwa ana sifa gani huyu? Huyu akitumia the power of words. Muhammad Ali alikuwa katika ringi, katika interview, yeye I am the greatest, hana lugha nyingine ajua. He was the greatest fighter of all time, asema akijiambia hivyo Muhammad Ali. Muhammad Ali akitumia the power of words. Siku ilipotokea vijana ambao mnapenda michezo, ndani ya michezo wajiambia nini pia vile vile, alipoamua apigana na one of the toughest fighters katika ulimwengu wakati huo, alikuwako ni George Foreman. George Foreman, ikiwa umechukua raundi mbili, we mwanamume sana. Alipoamua Muhammad Ali apigana na George Foreman, dunia nzima 90% yasema Muhammad Ali atapigwa. Only 10% ilimfavor Muhammad Ali. Angalia kutatokea nini sasa. Kuna kitu hapa lazima kiwe kitatumika, iwe kwenye masomo, ikiwa ni mchezo, ikiwa ni magonjwa. Man kana yuridu al-izzata, Mwenyezi Mungu asema yoyote atakaye utukufu, falillahi al-izzatu jamia, falillahi al-izzatu, falillahi al-izzatu. Jazakallah khair. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jamia. Vijana tuwe pamoja, tuangalie ushindi wake utoka wapi huyu. Asema atakaye utukufu kwa Mwenyezi Mungu kuna kila anwai ya utukufu. Si wewe wataka kuwa the best boxer in the world, fuata haya masharti mawili. Ilaihi yas'adu al-kalimu tayyibu, wajiambia nini wewe? Ndivyo alivyokuwa huyu, I am the greatest. Mimi sijui kama napigana na George Foreman au napigana na nani. Ilaihi yas'adu al-kalimu wala amalu salihu yarfa'u. Halafu maneno ukijiambia yafuatane na matendo, na matendo mazuri yafuatane na ile kauli uliotoa. Alikuwa na matendo gani yeye mazuri? He worked on himself. Kocha wake anamwambia, ikiwa huyu wewe utapigana mwanzo mwanzo kumpiga, atakupiga mapema sana huyu. What you should do kwa nduli kama huyu wewe, fanya zoezi la tumbo mwanzo, usiku mtana, zoezi lako la tumbo, umchokeshe huyu, huyu humwezi hivi hivi. Muhammad Ali akaingia kwenye mazoezi, akawa afanya exercise uijuayo ya stomach aifanya. Ikafika siku wakaingia kwenye ringi, lile jibaba likaanza kupiga. Muhammad Ali amwata tumbo peke yake apige, ashafanya zoezi. Ilaihi yas'adu al-kalimu tayyibu wal amalu salih, you work on yourself. Akapiga yule mpaka raundi ya saba. Raundi ya saba kocha amwambia Muhammad Ali, sasa Zinduka, ashachoka utwana. Akiingia raundi ya 8 hakuamini George Foreman alipigwa knock out. Zoezi, maneno mazuri na zoezi nyuma yake. Allahu Akbar. George Foreman amfanyiwa interview, asema Muhammad Ali, he is more than boxing. Kwa nini? Asema he is using the power of words. Asema ninafika raundi ya 7, anaambia kwenye ringi, hizi ndio, this is all you have wewe, mimi nakutaraji utapigana, hivi ndio nguvu zako zote hizi. Amwambia ndani ya ringi, mimi nishachoka. Asema alikuwa akipiga wale opponents wake akitumia the power of words. Wewe warusha mkono kama mwanamke bwana. Kwa hivyo maneno yana energy, maneno utakapojiambia, maneno yako na energy, yako na words. Asema he is more than boxing. Huyu amenifunza mambo mengine mimi nilikuwa siyajui, kama maneno, kumbe they are very powerful, they can affect mtoto, zaweza kumweffect opponent wako. Wajiambia nini ndani wewe, au wamwambia nini mtoto wako? This is the power of words. Takbir. Kwa hivyo kijana, baba, wamwambia nini mtoto wako? Kijana, wajiambia nini wewe katika umri wako? Wajiambia kitu gani? Wataka kuwa mtu aina gani? What is the message gani wewe vai command subconscious mind, mimi nataka kuwa mtu fulani. Kwa hivyo hino ni sehemu moja ya sports vijana, ina connect vile vile, ilaihi yas'adu al-kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Wewe umekaa karibu wangoja mtihani ndio ustadi, wewe huku huku wataka masomo, una simu, hakuna hapo kupa kitu mbinguni, utakuwa wajidanganya tu wewe. Wal amalu salih, wafanya nini mambo mema ya connect na wazi ambazo wajiambia, ndio haya mambo ya pae mbinguni, ndio uwe vile utakavyo. Lakini hakuna al-amalu swali, usijidanganye kwa kuwa mimi nitaka kuwa pilot, nitaka kuwa daktari, nitaka kuwa mtu aina gani. You have to connect these hivi viwili pamoja. Kwa hivyo hichi ni kisa cha kwanza. Kisa cha pili, leo tulikuwa kona na kimaliza hichi, nitampisha nani Ismaili, kwa kuwa pia tuna sehemu ya drug. Alijiambia nini mpaka akawa leo yuko sane, ana family, ana kazi yake, ajiendesha mwenyewe maisha yake. Alijiambia nini? What is the power of his words? Alijiambia nini? Leo niko hapa, very respected person, mahali alitoka hapa, alikuja akakaa kwenye hii klasi. Nafikiri katika klipu ambazo zimetizamwa, hakuna klipu imetizamwa na watu 40,000 people walitizama klipu yake. Ilikuwa ina mafunzo makubwa sana. Leo kwa sababu tuko katika topic the power of words, sijui nimpe yeye mwanzo au manake sasa hivi nimetoka kwenye sports nitakangia kwenye business. Kwa hivyo Ismaili, nitakupa ikiwa ni dakika 5, halafu nende na moja story nyingine, ziko karibu story 3 tena, halafu nitangie academically, wewe babadilika vipi through to what you are telling yourself. Kwa hivyo nikupe mic kidogo. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kwanza ni kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Hii wiki ilikuwa ngumu kwangu kiasi. Mzee wangu alikuwa hasikii vizuri na tuliweza kumfanyia operation ndogo kulingana na hali zake za kiafya. Na Babu Ali juzi akinipigia simu ndio tulikuwa kwenye hizo process za kutoka hospitali kuja nyumbani, alhamdulillah. Lakini nimetaka ruhusa kwake na nimetaka radhi zake za kuja hapa, na nashukuru kwamba ameniruhusu. Pili, kwamba namshukuru ndugu yangu Babu Ali Kwa ilmu kubwa ambayo kwamba ameweza kutupatia leo. Ilikuwa ni matarajio yangu kwamba hii 2026 niweze kuongeza ile spidi ambayo kwamba niko nayo ya ari ya kubadilisha maisha yangu dunia na akhera, si ndio? Lakini bado kuna pingamizi mingi sana ambazo kwamba zinanizuia mimi nisiweze kufikia yale malengo yangu. Lakini kupitia darasa hii ya wiki iliyopita, kupitia darasa hii ya leo, Babu Ali amenifungua moyo wangu kiasi kikubwa sana ili kuweza kubadilisha maono yangu na fikra zangu ndo niweze kufika pale mahali ambapo kwamba niko. Mpaka leo kuna baadhi ya vitu ambavyo kwamba naviona mimi siwezi kufika, lakini najiuliza kwamba kwa nini mimi siwezi kufika na wengine wanaweza kufika. Lakini Babu Ali leo kupitia darasa yake amenizindua kwamba yale ambayo kwamba najiambia mimi ndio yale ambayo kwamba yatajitokeza katika maisha yangu. So inshallah ile azma yangu ambayo kwamba niko nayo na ari yangu ambayo kwamba niko nayo, inshallah nitaifikia. Na sote inshallah tutininia kwamba yale maazimio makubwa ambayo kwamba tuko nayo tutafanya nini? Hata pepo ziko kwenye darajati, si ndio? So kila mmoja atarajia kwamba ataingia katika pepo ya Firdaus juu kabisa, si ndio? Lakini Babu Ali amesema kwamba yale maneno ambayo kwamba tutajiambia tutaambatisha na vitendo, peke yake hayaendi peke yake. So alhamdulillah, leo nashukuru kwamba nimeweza tena kupata hii fursa adhimu ya kuzungumza na ndugu zangu, kuzungumza na wadogo zangu, kuzungumza na wazee wangu, lakini pia kujikumbusha mimi mwenyewe binafsi. Maisha yangu yalipitia katika marhala mingi sana, na nilitangulia kwamba marhala ya kwanza nilipitia katika chini ya ulinzi ya wazee wangu ambao kwamba ni babu na nyanya. Malezi niliyopewa ni kama yale ambayo kwamba nilitangulia kuzungumza kwamba alikuwa ni malezi mazuri, malezi ya dini, malezi ambayo kwamba yalinyoka. Lakini kwa njia moja ama nyingine nikajikuta kwamba nimeingia katika mihadharati. Nilipoanza ile mihadharati midogo midogo, na hali ya mzee wangu babu yangu ilikuwa haiko tena vizuri. So ilikuwa ni wasia ule wa mwisho mara kwa mara nikiambiwa kwamba Ismaili, badilisha maisha yako ili mambo yako yaende vizuri. Hajamaliza mzee kuzungumza maneno, mwisho wa maisha yake ukafanya nini? Ukafikia. Nikaingia katika marhala ya pili ambapo kwamba ni masomo. Baadaye masomo yakanishinda kwa sababu tayari zile nguvu za mihadarati ilikuwa tayari zishaingia. So nikatoka madrasa nikaingia katika marhala nyingine ambapo kwamba nililelewa na ammi yangu. Ammi ambaye kwamba ni mtu pia ambaye kwamba alikuwa na msimamo, ni mtu ambaye kwamba alikuwa akipenda dini vile vile, na kila siku nikipewa zile nasaha za kuweza kubadilisha maisha yangu. Babu
Naona time kuisha, kuelezea kilichokusukuma mpaka ukabadilisha maisha yako.
sawa sawa. Babu nilipata fursa alipokufa ndo nikapata faragha ya kufanya yale mambo yangu, si ndio? Lakini nilipoingia katika marhala ya ami yangu baada ya kufa, maisha yalianza kunigeukia na nikaanza kutumia kwa kiasi kikubwa sana. So ilifikia mahali kwamba niliweza kukatisha tamaa katika maisha yangu. Lakini kuna kipengee ambacho kwamba nilikipitia kwamba mwanadamu anaweza kuishi kwa madakika bila kupata oxygen na akasurvive, lakini mwanadamu anaweza kuishi siku kadhaa bila kunywa, bila kula chakula na akasurvive, lakini mwanadamu anaweza kuishi muda mrefu zaidi bila kupata kinywaji, lakini mwanadamu hataweza kusurvive hata sekunde moja kama hana matumaini. So maisha yangu yalikuwa ni ya kukata tamaa. Nilikata tamaa total, kukata tamaa. Lakini kadri ninavyokata tamaa ndo kadri nilikuwa nikikumbuka yale maneno ya Mwenyezi Mungu, enyi waja wangu ambaye kwamba umefanya madhambi kupindukia, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taknatu min rahmatillah. Moja hilo mara kwa mara alikuwa likinikariri kwa sababu ilikuwa nime give up. Ile mihadarati ilikuwa nikichanganya kwa wingi ili maisha yangu afanye nini? Yakatiki, kwa sababu ilikuwa nikipata dharubu sana. Kutafuta, kutumia, kutafuta dharubu, kupata hiyo dawa yenyewe ni dharubu na kutumia kwake ni dharubu. So nikaona bala gani hizi, bora ni kufle mbali. Lakini kufa ilikuwa sifi, msemo wetu ni ule ule, kufa sifi, lakini cha moto ilikuwa nikikiona. So nikakumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu matukufu kwamba enyi waja wangu ambao kwamba mmefanya mambo kupindukia, msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Hili moja kubwa ambalo kwamba likinirudia mara kwa mara katika nafsi yangu na ikanipatia tena second chance ya kubadilisha maisha yangu.
Tukirudi tena kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii aya na hadithi ambayo kwamba nahitaji ndio vitu ambavyo kwamba alikuwa nikijiambia. Sawa? Ittaqillaha haithuma kunta wa atbi sayi'atana hasanatan tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasana. Babu Ali, haya mambo mawili, ama hii aya ya Mwenyezi Mungu na hii hadithi ya Mtume, ndio maneno ambayo kwamba alikuwa nikijiambia mara kwa mara, na alhamdulillah niliweza kuchukua hatua kadhaa kuweza kufika katika taasisi zile ambazo kwamba zinashughulika na mambo ya mihadharat, na alhamdulillah kufika mambo yangu yalikuwa mepesi, yalikuwa sahali, yalikuwa haraka sana mpaka kufika katika program za rehabilitation. Na leo alhamdulillah kwamba nimeweza kubadilisha maisha yangu na nimeweza kutangamana na watu wapya, marafiki wapya wenye tabia njema. Shukran wa jazakumullahu khair.
Mashaallah, mashaallah.
Asante, asante Ismail, jazakallah khair. Message hiyo ya pili, sijui kama kuna mtoe kisa cha tatu, time imekwisha, naambiwa time imekwisha.
Time
Sasa sijui tena hii klasi itaendelea tena na mstari nasema wiki ijayo.
kuna time ya kimsikiti na kuna time ya kifiki. Kama time ya kifiki haturuhusu tuzungumze. Kuna time ile ya kibinadamu ambayo kwamba tumeipanga ya kiratiba msikiti, kama ikwisha tutaangalia ile masaa ya kifiki, si ndio? Je, ishai kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi? Tukuongeze kama ustadhi yuko hapa atatuambia kama fiki haturuhusu, kama tuweza kuongeza dakika 5 ama 10 tumalize hii mada leo inshallah.
Haya. Nasema wasikiza, sikiza.
Naam. Sheikh Shuruti wasemaje? Inshallah. Sheikh Shuruti, wakati wa kufungua somo ukipewa tende 1, 2, 3, 5, 7, utakula tende ngapi?
Sasa hiyo time uta
Basi babu, inshallah tuendelee na kisa kimoja inshallah.
basi inshallah.
Inshallah. Tayeb. Bismillah.
Here we are, insha Allah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika mwaka wa 2007 nilimchukua hali yangu kwenda India. Sasa naingia kwenye hali wajiambia nini kiafya wewe pia, what impact wazi zinazo katika afya yako pia. Baada kukamilisha zile check up, mimi nikatiwa katika chumba fulani kule ili kuangaliwa maradhi ya moyo. Vijana tuwe pamoja, tusikize the power of what you are telling yourself. Akaingia daktari wa kwanza, kuna kama maji wanakusugua hapa kifuani, sijui inaitwa nini test ile. Akawa apeleka ile kitu kama kuna instrument fulani ameipeleka juu akitizama kwa muda. Kawaida nishawahi kwenda mimi, lakini hakutukua muda wote huo. Alipoona kimya, mimi natizama tu, akatoka akaenda akamwita daktari mwingine. Akija yule akampa ile instrument ile tena, akaanza kufikisha juu chini, juu chini, juu chini, hakutosheka. Akabaki yule, akamwita mwingine watatu. Nasema hapa there is something today. Mimi naja kila siku hapa, lakini hakuna mambo haya ino deep checking kama hino. Akaja daktari watatu, akaja sasa daktari wangu yule ambaye anitreat mimi. Nawaelezea vijana the power of your words, wajiambia nini wewe? Daktari alipokuja, kitu alichoniuliza mimi, ananiuliza wewe ufikaje hapa? Fikiria wewe daktari uko India akuambie maneno kama hayo, ilikuwaje wewe unkuja na nani na umfikaje hapa? Naambia mimi nakuja na mtoto wangu. Basi akasema basi twende nikuelezee what you are supposed to do. Anaambia wewe umepata heart attack, na kutoka sasa wewe usiinue hata tupa soda, wata kufanya kazi Hata chupa ya soda wewe usiinue. Had I taken those words, angalia the power of your words. Sasa hivi tumemzungumza Muhammad Ali, he used to paralyze wale watu wake, opponents wake, akiwa paralyze in the ring mpaka akiwapiga. Angalia the power of words. Kama yale maneno aliyoyatukua, anaambia wewe umepata heart attack, you are not supposed kufanya kazi tena. Haya si maneno, ni sadiki ukipenda na wafurahisha watoto wangu. Akaandika wewe ufanye nini, ufanye nini, akaandika dawa. Mimi katukua karatasi zangu nikamwambia mtoto wangu sasa, nikamwambia umsikia daktari anazungumza nini? Asema nasikia. Nini maoni yako wewe? Asema tufuate daktari. Asema daktari atakaa nao yeye mwenyewe, sisi twarudi Dubai, tukirudi mimi nitakajua gym iko wapi. Takbir! Amini usiamini, tukitoka tulipanda ndege, tukifika tukaingia kwenye gym na wajukuu zangu tukafanya mazoezi. Had I taken those words, zikani paralyze. That was 2007, the power of words. Wajiambia nini wewe? Au waambiwa nini na mtu? Au waambiwa nini na rafiki yako? Ukachukua, asema if you are told you are dumb and come to believe it, you will perform accordingly. Nani anaweza kumfasiria mimi hapa? Asimama nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Ahmad na nafasiria ile statement
200 tena hizi Muhammad.
ambao Sheikh Babu Ali ananiambia ni if you live dumb and you live, huh?
No. If you believe
If you believe dumb,
whatever you have been told,
if you believe whatever you have been told,
you will perform accordingly.
you will perform accordingly. Ukisikiliza maneno ya kila mtu ambaye atakuambia, kama wewe ni mjinga basi wewe ndio utakuwa mjinga mzuri kwa ulimwengu mzima.
Takbir! You will perform accordingly. Ukiambiwa wewe mashikio yako hayasikii, ukaamini wewe mkweli anaambiayo hapa maneno yangu mashikio yangu mazito, utakuwa ukiitwa Babu Ali, baba, hebu sema kwa nguvu, mimi sisikii. Unakuwa na mashikio mazito mimi, kwa sababu umeamini yale ulioambiwa yale, na utakapojiambia mwenyewe is more powerful. Wewe ukajiambia ni kufa kupona, ndio kaona we keep on repeating the slogan, kwa sababu ni maneno mazito ambayo tuambia we are here to serve Allah, we are here to make a difference. Haya ni maneno mazito, we need to repeat all the time. Kwa ajili ya wakati, kuna visa vitatu vingine. Sasa maoni bole ni wakati, insha Allah taala, ikiwa tuendelee tena, naona klasi hii itaendelea karibu mara 4 hii. Kwa hivyo sijui kama tuendelee next week aje mwingine Ustadh Badi.
Shukran.
Naam.
Jazakallahu khair chairman wetu kwa darsa na lecture ambao imekuwa mzuri sana. Ilichukua theme ya nani ataniambia? The power of words. Huh?
Power of words, the power of your conscious mind.
The power of your conscience mind. Takbir. Mwenyezi Mungu atupe power za mazuri, ready to serve. Amin inshallah. Hapa kumepeanwa zawadi za shilingi 200 kwa huyu kijana aliyokuwa amejitokeza kutafsiri ule msemo ambao ameusema Babu Ali. Falyatafadhal. Ningemuita mzee pale Shuruti aje kukabidhi, lakini tutamwomba radhi kwa sababu ya kuchunga wakati. Bila kutowilisha, tumemaliza.
Do we need to continue?
Next week
Tafute lecturer mwingine itakuwa bora inshallah. Inshallah. Haya, tuombe dua na tuweze kutekeleza ibada iliyotukabili inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah wal mu'afata ad-da'ima fi ad-din wad dunya wal akhirah, wa nas'aluka ridhaka wal jannata, na'udhu bika min sakhatika wan nar. Irhamna birahmatika ya karim wansurna binasrika ya rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Adhan.